Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA imesema imepiga hatua kubwa ya usambazaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba kutoka asilimia 50 hadi asilimia 65. Maelezo hayo yametolewa na Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA Salha Mohamed Kassim wakati akitoa taarifa ya miezi 6 ya utekelezaji wa mamlaka hiyo kwa vyombo vya habari ofisini kwao Mlandege, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi Unguja.
Tumeweza kufanikiwa kutekeleza kazi mbalimbali za ujenzi wa miradi ya maendeleo pamoja na kazi za kawaida katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba. Napenda tu niwafahamishe kwamba kwa sasa hivi tuna miradi miwili mikubwa ambayo inaendelea na ujenzi, haijakamilika lakini ipo ukingoni wa kukamilika. Mradi wetu wa kwanza mkubwa ambao tupo nao ni mradi wa usambazaji, uimarishaji na mfumo wa usambazaji wa maji wa Zanzibar ambao huu uko chini ya mkopo wa Exim Bank ambao unagharimu milioni 52.18 USD, hizo ni dola. Kwa hiyo mamlaka inatekeleza mradi huu kwa kasi sana ili wananchi wa Zanzibar waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Katika mradi huo kuna uchimbaji wa visima 64 ambavyo vyote tayari visima hivyo vimeshakamilika kwa asilimia 100. Na visima hivyo vipo katika maeneo tofauti, ambapo maeneo hayo ndiyo zile skimu za mradi zilipo, ambapo ni Dole kuna visima 10, Kibutani visima 14, Dimani visima 5, Fenestini kuna visima 10, Maungani 9, Mkorogo 8 na Msigini kuna visima 10. Jumla ya visima 64 tayari vimeshachimbwa na maji yapo ya kutosha. Imebakia kuwekwa miundombinu ambapo ya kuweza kutoa yale maji kuyafikisha yanapotakiwa kufika, ambapo ni kwa wananchi.
Aidha, mkurugenzi huyo amefahamisha kuwa mamlaka hiyo imetekeleza miradi miwili mikubwa ambayo itasaidia kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa zaidi ya asilimia 85 ya wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi.
Lakini kwa ufupi ni kwamba tayari mradi unaendelea kwa kasi sana. Lakini pamoja na ujenzi wa matangi kuna na ulazaji wa mabomba. Mabomba yatalazwa katika kilomita 483, ambapo kati ya hizo kilomita 297 tayari zimeshalazwa katika sehemu tofauti tofauti, na tunategemea mradi huu utakamilika mwezi wa Machi 2023. Zote hizo kampuni ni kampuni kutoka India na mshauri endelezi wa mradi huu ni Crux Engineering, naye anatoka India, na kule kule mkopo ulikotoka umetoka India. Sasa katika mradi huu ambao nimetaja, matarajio utakuja kuhudumia wananchi wa mkoa Mjini Magharibi kwa sababu ndipo mradi ulipo, lakini pia na baadhi ya mkoa wa Kusini Unguja, maeneo ya wilaya ya Kati. Kwa hiyo hizo ndizo sehemu ambazo mradi huu utakwenda kuhudumia kwa asilimia 100. Pia tuna mradi mwingine ambao huu ni wa ahueni ya COVID-19. Mradi huu gharama yake ni bilioni 34.2 Tanzania shillings, na mradi huu maksusi yake umekwenda kuchimba visima 38 ambavyo visima 11 vimeshamaliza kuchimbwa hapa Unguja na visima 27 vinachimbwa Pemba, na miongoni mwao visima 21 tayari vimeshakamilika kule Pemba. Lakini pia kutakuwa na ujenzi wa matangi 10 ya kuhifadhia maji ambalo kila tangi litakuwa na uwezo wa kuhifadhi lita milioni 1. Matangi 5 yanajengwa Unguja na matangi 5 yanajengwa kisiwa cha Pemba, na yote katika hatua mbalimbali, lakini kwa average ya ujenzi wa matangi umefikia kwenye asilimia 77.
Miradi hiyo itakayowanufaisha wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi na Kusini Unguja inatarajiwa kukamilika rasmi ni mwezi Machi mwaka 2023. Fatma Omar, MiniTalkTz.